Mara 7 na zote tumefuzu. Sasa tunaenda hatua ya robo nini? Robo finali. Kwa hiyo uwanja wetu tunaujua vizuri. Sasa ukimwona mtu anakimbia maana yake huo uwanja umuhusu. Kwa hiyo Yanga yeye alikuwa kama mtoto aliyekuwa analelewa kwenye nyumba ambayo yani amefiwa na mzazi wake, analelewa aidha kwa baba mdogo au kwa mjomba. Kwa hiyo malezi yamemshinda, akaamua akimbie nyumba, amehamia wapi? Amehamia uwanja wa Amani Zanzibar. Lakini kikubwa katika kosa ambalo Yanga watakuja watalijutia, kuhama uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea nini? Kuelekea visiwani Zanzibar.
Kuhama kwa Young Africans, wana Simba mmefurahi katika hili jibi?
Sisi tumefurahi kwa sababu huwa mara nyingi uwanja unakuwa wa moto pindi anapotangulia kucheza Yanga, alafu Simba tunakuja wapi? Tunakuja nyuma. Kwa hiyo mechi zetu zinakuwa ngumu sana. Kwa hiyo lakini kwa sasa tumefurahi sana wana Simba, kila mtu akapambania kwake. Sisi tunapambana bara, wao wakapambania visiwani, kote ni Tanzania. Lakini kikubwa sisi tumefurahi kubakia uwanja wa Benjamin Mkapa kutokana na support yetu. Great support, yani from Simba ni Simba fans. Mashabiki wa Simba wanajua jinsi gani ya kuujaza ule uwanja. Lakini Young Africans ukiona wameujaza basi ujue mechi imetangazwa bure. Kwa hiyo viongozi wao wameona ili isiwakute aibu tena ya kutangaza mechi zote bure. Ndio maana wakaamua wafanye nini? Wapeleke mechi Zanzibar, kwa sababu Zanzibar uwanja ni mdogo, kwa hiyo watapata support kutoka kwa Wazanzibari. Watu 10,000 watakuwa ni wachache, uwanja utajaa. Lakini kwa Benjamin Mkapa ingekuwa ni aibu kwao. Kwa hiyo ili wasiingize bure, wapate angalau chochote kitu, ndio maana wakaamua waipeleke mechi kwenye uwanja mdogo wenye idadi ya watu 10,000. Lakini uwanja wa Benjamin Mkapa 65,000 she, ule uwanja hujai hivi hivi. Yaani wewe ukitaka kujua ule uwanja unajaaje, nenda kawaulize wenye uwanja wao Simba Sports Club kwenye mechi za makundi, ndio utajua kwamba Benjamin Mkapa ina udogo kiasi gani kwa Simba.
Sawa, jibi, kuna baadhi ya mashabiki wa mnyama wanasema ya kwamba Young Africans kamogopa Simba Sports Club. Kuna ukweli lolote katika hili?
Hapana, Yanga wameikwepa aibu yao. Sawa. Mashabiki wa Yanga wao wenyewe ndio wamesababisha mechi ya mishwa wapi? Ya mishwe Zanzibar.
Aibu kivipi jibi?
Yaani Yanga wamekwepa aibu ya uwanja ule kuwa empty kutokana na aina, kwanza aina ya kundi alowekwa. Kundi la Yanga limewekwa na Waarabu watupu. Alafu sio Waarabu hivi hivi limradi Mwarabu, ni Waarabu ambao wanaujua mpira na wako kwenye ukanda wa mpira. Sawa. Timu zote tatu ziko zinatoka ukanda wa unafu na zinatoka kwenye ligi bora. Yaani zile timu zote zinatoka kwenye ligi 4 bora, ligi 5 bora. Umeelewa? Ukianza National Al anatoka kwenye ligi namba 1 barani Afrika. Ukienda JS Kabylie anatoka kwenye ligi namba 3. Ukienda kwa FAR Rabat anatoka kwenye ligi namba 3 barani Afrika. Si umeelewa? Kwa hiyo ndio maana Yanga kaona kabisa kwamba msimu huu aibu hii ikawakutie Zanzibar, sio uwanja wa Benjamin Mkapa. Ndio maana wakaamua afadhali tukutwe na aibu kwenye uwanja wenye watu wachache kuliko wana Yanga tukishawatangazia bure wakijaa pale, alafu aibu itakayotukuta pale inawezekana ikawa ni pigo kwao. Ndio maana wakaamua afadhali mechi waipeleke wapi? Waipeleke Zanzibar. Kwa hiyo kuhama kwa Yanga pale sio kwamba wamependa, mashabiki ndio waliopelekea, kwa sababu mashabiki wa Yanga hawana kacha nzuri ya kuisupport nini timu yao. Yaani ile attendance yao saa ya kwenda viwanjani ndio ilopelekea viongozi wao wahamishe nini? Wahamishe mechi. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga ndio waliopelekea mechi ile kufanya nini? Kuhamishwa.
Jibi, kwa maana ya kwamba Young Africans hawana uwezo wa kuwafunga Al Ahly, JS Kabylie, lakini pia FAR Rabat.
Unajua timu za ukanda wa unafu zina kacha moja, zina tabia ya kwenda ugenini kutafuta sare, ila ukikaa vibaya wanakufunga hapo hapo. Sawa eh? Sasa ni afadhali ukapambana na zile timu 5 bora barani Afrika. Wale wakija nyumbani kwako wanakuja kwa heshima. Mfano National, Wydad Casablanca, Esperance de Tunis, Mamelodi, tahadhari kubwa ili wapate angalau sare.
Sawa sawa.
Umeona, ukikaa vibaya wanakufunga. Lakini hizi timu zingine za Kiarabu ndogo ndogo zikija hadi nyumbani kwako zinakuwa hazina adabu. Zinakuja zinatafuta matokeo hata nyumbani kwako. Na kundi la Yanga ugumu wake unatokea wapi? Kundi la Yanga afadhali ukacheza na National nyumbani kwako unaweza ukamfunga kuliko hizi timu zingine ndogo zilizobaki. Si umeelewa? Kwa sababu wale wadogo wanajua National anaweza akaja kutuletea fujo hata nyumbani kwetu.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo wale wanachokifanya sasa, wanataka waje Dar es Salaam wafanye compensation. Ili akikutana na National, tafsiri yake hata National akienda akitoa sare na National nyumbani kwake, moja kwa moja tayari watakuwa washafidia nini?
Mimi naiona kwenye kundi hili Yanga anaenda kuwa ngoma. Kwenye kundi hili Yanga akifanya masiara atakuwa ngoma ya Waarabu msimu huu.
Yanga anakwenda kwa maana ya kwamba kila mtu atapiga.
Kila mtu atajipigia. Kila mtu atakuja kutafuta sare hapa hapa, atataka aondoke na point. FAR Rabat anajua kabisa nikikosa pointi kwa Yanga, National akija nyumbani kwangu atanisumbua. Sasa ili nifanye compensation, anaweza akaja kutaka matokeo hapa hapa. JS Kabylie hivyo hivyo. Wakija hapa nao watataka matokeo kwa sababu anajua National akienda Algeria atamsumbua. Si umeona? Alafu mbaya zaidi, National ana uwezo wa kupata matokeo kwa Yanga kama ule msimu uliokwisha, misimu miwili nyuma. Alipata pointi 4 kwa Yanga. Kwa hiyo Yanga sasa anatakiwa, mfano National, chukulia mfano Simba alivyopangwa kundi moja na Raja Casablanca miaka miwili nyuma, unakumbuka? Tulikuwa Raja Casablanca, Simba na Vipers na Uloya Athletic Club. Simba alipigwa mechi mbili za mwanzo.
Za mwanzo kabisa.
Hapa akapigwa nje ndani na nani? Na Raja Casablanca. Sasa ili ufanye compensation ya mechi tuliofungwa hapa, na sisi tulimfuata Vipers nyumbani kwake tukampiga. Kwa hiyo tukafanya compensation ya pointi 9 za nyumbani. Kwa hiyo tulipoteza 3 nyumbani, tukaenda tukazitafuta 3 ugenini, tukarudi nazo na ndizo zilizotusaidia tukapata pointi 6 kwa Vipers. Sasa je, Yanga kwa mfano amepigika nje ndani na National, anaenda kumgeuza nani kati ya wale nje ndani? Je, JS Kabylie atakubali kufungwa na Yanga nje ndani? FAR Rabat atakubali kufungwa na Yanga nje ndani? Tafsiri yake mtu atakayekuja kupigwa nje ndani hapa ni Yanga. Yanga akifanya masiara, kuna timu mbili hapa zitamfunga Yanga nje ndani.
Mbona kama unawatisha sana?
Siwatishi, nazungumza mpira. Umeelewa? Kwa sababu timu za Kiarabu zina kacha ya kutaka matokeo ya sare ugenini, ukikaa vibaya na kufunga nyumbani kwao lazima wakufunge. Kwa hiyo mechi za ugenini, maana yake Yanga hana hata pointi moja atakayoipata. Yaani hawezi kutoa sare na FAR Rabat Morocco, hawezi kumfunga yule Algeria au apate sare Algeria.
Kabili.
JS Kabylie hawezi kupata sare na National.
Hivi kama aliweza kwa Usman, USMaje?
Kwa nani? USM Alger kipindi kile alilizika na matokeo aliyoyapata hapo. Sio, umeelewa? Alilizika na matokeo aliyoyapata hapo. Kwa hiyo alivyoenda kule Yanga, kitendo cha Yanga kupata penalti dakika ya pili kikawatoa mchezoni Usma. Kwa hiyo Usma wakawa wanalinda sasa yale matokeo aliyokuwa nayo. Kwa sababu anajua tushatangulia goli ngapi huko? 2. Matokeo ya kisha 1-0 si mabingwa, na ndicho alichokifanya. Timu za Kiarabu zinacheza kwa timing, kwa akili, kwa game plan. Si umeelewa? Lakini kwenye makundi Mwarabu hana msalie. Mechi anajua ni 6. Kwanza Waarabu wanajua mechi ni 3 za nyumbani. Kwa hiyo mechi za nyumbani lazima kila mtu ashinde kwake. Akija kwako sasa anaitafuta sare. Ndio maana nina wasiwasi Yanga msimu huu anaweza akaambulia pointi 3 au 4.
Point ngapi?
3 au 4.
DB 64.
Anaweza akaambulia sare 3 hapa nyumbani, au akashinda mechi moja, akafungwa moja, akapata sare moja.
DB, wewe ni mtu wa football?
Mimi ni mtu wa football, mfano National. National unayojua wewe sio National hii ya sasa hivi. National imetoka kucheza nini? Klabu bingwa wa dunia. Usajili walioufanya ni mkubwa mno. Wametoka kupambana kwenye mashindano ya nini? Ya klabu bingwa wa dunia. Wamecheza na kina Dortmund huko, wamecheza na kina Real Madrid, si umeelewa? Kwa hiyo usajili walizofanya ni kubwa mno. Benchi lao la ufundi wameliboresha mno. Mikakati yao ni mikali mno. Si umeelewa? Kwa hiyo tafsiri yake National anajua kabisa nikicheza akikosa matokeo na Yanga, wale Waarabu wawili wanamsumbua National. Kwa sababu mpira wa Uarabuni unafanana. Yaani ukanda unafu mpira wao huwa wanawezana wenyewe kwa wenyewe. Ndio tatizo la hili kundi. Kwa hiyo wale wote wale wanajua kabisa watasumbuana wenyewe kwa wenyewe. Sasa Yanga yeye anatakiwa apate matokeo ya pointi 9 nyumbani. Sasa pointi 9 unazipataje ikiwa unahama kwenye uwanja ambao support ya mashabiki ingekuwa kubwa kuanzia watu 40,000 50,000 ndio unaweza ukamfunga Mwarabu. Sio watu 10,000. Hapo hali ya hewa ya Zanzibar tofauti na Dar es Salaam. Yaani Yanga maana yake mechi zote 6 yuko away. Tafsiri ya hii, Yanga manake mechi zote sita yuko away.
Hata hizi ambazo zatakuwa Zanzibar.
Si umeelewa? Zote anakuwa yuko away. Na mfano mzuri nakupa, angalia Simba na RS Berkane.
Ile ya Zanzibar.
Si umeelewa? Simba na RS Berkane nilimwambia mimi GB 64 JR mdogo wangu Isaya, nilimwambia kabisa. Si unamkumbuka yule mdogo wangu GB 64 mdogo? Nilimwambia hii mechi itakuwa ngumu kwetu, tuko away mechi zote mbili. Akanibishia. Umeelewa? Akasema hamna, popote ni popote blaza, twende. Nikamwambia sawa. Ili tuwape imani mashabiki, tuwaambie tu kwamba popote ni nyumbani, lakini bado Amaan Complex ni ugeni kwetu. Uwanja ule si hatujauzoea. Si umeelewa? Hata support ya mashabiki ni wachache, watu 10,000. Katika watu 10,000 wewe unaweza ukaingiza mashabiki wako 7,000, 3,000 wakawa watu wa mpira. Na Wazanzibari hawana uwezo wa kupiga kelele, yaani kuishangilia timu full time mpaka dakika 90 zote zinaisha. Wazanzibari wako hivyo. Mzanzibari hata mchezaji wa timu pinzani akipiga chenga vizuri wanashangilia. Goli zuri limefungwa wanashangilia. Ndivyo walivyo wenzetu, wana asili ya Kiarabu. Mbaya zaidi, timu ulizopangwa nazo zote ni za Kiarabu na mechi umepeleka kwenye ardhi ya Waarabu. Zanzibar ni asili yake ni ya Waarabu. Sasa Mwarabu sawa, wewe unawezekana ukawa Yanga, lakini rangi ni nyeupe. Waarabu wakishaona watu weupe wenzao wanaona kabisa hapa tuko nyumbani. Ndio kilichotukuta sisi na Berkane. Tulijitahidi watu wa Simba kupiga kelele, lakini wenzetu wa Zanzibar hawana kacha, yani ya kushangilia dakika 90, hawapendi shida. Utamkuta kakaa anakula popcorn zake, anakula popcorn, analambalamba ice cream, anakunywa maji, anakunywa juice, ana energy yake kashika, hapendi shida. Lakini hapa Benjamin Mkapa dakika 90 jibini nimesimama navuja jasho, niko tumbo wazi. Yaani mimi nashangilia. Mpemba hawezi hiyo shughuli.
Sasa Jibi, unataka kuniambia katika kundi hili la Young Africans, Kibonde ni nani hapa katika hao wanne hao?
Yaani ukiangalia kwenye makaratasi Yanga yuko poti namba 2. Kiuhalisia Yanga yuko namba 4. Si umenielewa?
Hebu kwanza weka sawa kwamba
Yaani kwenye makaratasi Yanga yuko poti namba 2. Si umenielewa? Kwa sababu FAR Rabat na wale JS Kabylie wamepotea muda mrefu kwenye mashindano ya kimataifa haya. Ndio kwanza wanajitafuta, huu msimu wa pili wanarudi. Kwenye renki kawapita. Sababu Yanga amefika mpaka finali kwenye shirikisho, ndio lombeba na robo finali. Lakini kwenye uhalisia wa maandalizi ya timu, ukubwa wa vikosi, gharama za vikosi, uwekezaji, aina ya ligi wanazotoka hawa jamaa, Yanga yeye anashika nafasi ya 4.
anamaliza na pointi ngapi?
Yanga anaweza akamaliza point, yani hawezi kuzidi point 5.
Mbona kama wana underrate sana?
Sio na wandaleti, mimi nazungumza, kwani mwaka jana si nilikwambia kwa timu hii Yanga hawezi kwenda robo finali? Wewe ulikuwa unanibishia. Walienda robo finali. Mimi nazungumza uhalisia wa mpira, naangalia aina ya timu ulizopangwa nazo, naangalia aina ya nini ya timu yako ilivyo, nakupa conclusion. Mimi nishafuatilia National mpaka sasa hivi ndo anaongoza ligi namba 1 barani Afrika, Misri. Umeelewa? National ametoka kucheza klabu bingwa wa dunia kwa ushindani. Si umeelewa? Na National amejeruhiwa mwaka jana kaishia nusu finali. Mwaka huu hawezi kukubali. Ukija FAR Rabat sasa hivi huu msimu wa 4 anasumbua kwenye ligi ya Morocco. Ligi ya Morocco ambayo sasa hivi mpaka kina Hakim Ziyech wamerudi nyumbani. Si umeelewa? Na bado mpaka sasa hivi anashika nafasi ya pili kwenye ligi ya Morocco. FAR Rabat. JS Kabylie anaongoza ligi ya Algeria mpaka sasa hivi msimu wa 3 wa 4. Bingwa yeye tu. Si umeelewa? Na ukija kwenye gharama za vikosi, National Al Ahly euro 36.8. Bilioni ngapi hizo? 100 na. Si umeelewa? Ukienda hawa nani? FAR Rabat milioni 29 euro. Ukienda JS Kabylie milioni 19.5. Yanga hajafika hata bilioni 2.5, milioni 2.5 euro hajafika.
Unawezaje kushindana na watu? Ndio maana nikakwambia kiuhalisia kwenye renki ya CAF, renki ya CAF isitudanganye. Kwenye renki ya CAF Yanga amewazidi hao, ndio maana yeye kakaa poti namba 2. Lakini kiuhalisia kwenye current performance ya hawa majamaa, Yanga anashika nafasi ya ngapi? Nafasi ya 4.
Kwa hiyo Yanga ni kiboko.
Yanga yeye ndo atakuwa underdog. Na Yanga ndo atakuwa, yani yule atakayepoteza pointi nyumbani kwake atakuja kuzifidia hapa nini? Hapa Tanzania.